Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes bana, kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Mbengo TV tunakutana kwa mastori kibao. Imekuwa ni kawaida yetu kuhakikisha tunakupa kile ambacho unapenda kwa sababu Mbengo TV we are the best. Mimi jina langu ni Kai Mziwanda, Mziwawise Mziwanda mwenye nyota yule girl from Tanzania. Siku hizi bwana wananiita mkemia mkuu. Instagram page yangu natumia K Mziwanda, KAY Mziwanda, alafu mwisho ina moja pale. Lakini sisi kama Mbengo TV, Instagram page yetu ni Mbengo TV, YouTube Mbengo TV, subscribe, share, like then comment. Toka mjengoni ambako inapatikana Mbengo TV mpaka nyumbani kwa muigizaji nguli na muigizaji anayejihusisha na sanaa ya filamu, lakini pia kwenye kipengele hasa hasa cha uchekeshaji, yani kipengele cha comedy. Namzungumzia Kingwendu Ngwendu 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 Ngwendu. So leo tuko naye, tutapigana story nyingi, utafahamu kuhusiana na maisha yake halisi. Tuko nyumbani kwake. Bwana mzee, shikamoo.
Marhaba, mimi bwana sijambo, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, haja ndogo napata, haja kubwa napata, Mungu ni mwema. Napata pumzi za bure za Mwenyezi Mungu, napumua tu bila malipo yoyote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea tu kama kawaida.
Sawa. Kwa watu ambao hawakufahamu, mimi nataka kufahamu jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Rashid Mwishe Mzange, na jina langu la kazi kama unavyolijua Kingwendu Ngwendu lile, mzee wa raha duniani.
Ndio. Sawa, mimi nataka kufahamu maisha yako halisi. Kingwendu ni mzaliwa wa wapi?
Mimi bwana ni Mzaramo Pius Sketi na Blouse, ni mzaliwa mkoa wa Pwani, Kisarawe, wilaya ya Kisarawe, kijiji cha Marumbo, Kikeni, Kiumeni, kijiji cha Mfuru, Mfuru Kikwete.
Ndio.
Mimi ni Mzaramo Pius huko kabisa.
Kabisa kabisa. Sawa, mpaka sasa hivi unaishi na baba na mama?
Hapana, umri niliokuwa nao sasa hivi nadhani nimepoteza wazazi wangu wote wawili.
Pole sana.
Asante, naona bwana si rahisi sana umri huu wazazi wako wakawa hai. Ni wachache sana. Ni wachache sana. Wazazi wangu wote nimewapoteza, wameenda mbele ya haki. Mzee alipotea mwaka 1994. 94 tumemzikia Ilala hapo Mchikichini. Mimi ni mkazi wa Ilala, lakini mzaliwa wa huko Mzaramo, lakini sisi jimbo letu liko pale nani Ilala hapo. Ilala Mchikichini, mtaa Kilosa huko na Magomeni, unaona. Kwa hiyo mama na nimempoteza 2016. Nyumbani kabisa. Juzi kati baada ya kampeni zangu kumaliza mwaka 2015 16 nikampoteza mama bahati mbaya. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi ni Mzaramo halisi kabisa, na sasa hivi niko mimi kama mimi na familia yangu tu. Unaona bwana. Lakini wazazi siko nao.
Pole sana. Tuje sasa wakati unaishi Uzaramuni huko. Kabla sijakupeleka kwenye maisha yako ya comedy na kazi ambayo imekutambulisha kwa jamii, maisha ambayo ulikuwa unaishi yalikuwa ni maisha ya namna gani?
Kipindi hicho maisha yalikuwa ya kawaida kwa sababu nilikuwa nasoma. Naona bwana, nilikuwa nasoma kipindi hicho na maisha yetu ndo yale ya kijijini kijijini, unajua tena kulima, unaona bwana, kukata mkaa kipindi hicho, unaona bwana, mambo mengi mengi tu, unaona bwana, vitu kama hivyo.
Sawa, maisha yako ambayo umeyapitia huko nyuma yana historia gani kabla hujafika kwenye maisha ya movie?
Historia ni ndefu kiasi fulani, lakini kifupi kwamba maisha yangu mimi baada ya kumaliza shule darasa la 7 1984 nikatulia nyumbani pale, nikaa nalima lima kwanza kidogo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili 1987 no 86 nikaja Dar es Salaam, nikaa naishi kwa mamangu mdogo Magomeni Mikumi, mtaa wa Matombo, umeona bwana. Kwa hiyo nikaishiishi pale na kakaangu mkubwa alikuwa anafanya kazi kampuni ya bia. Kakaangu sasa hivi hayupo duniani, unaona bwana. Kwa hiyo baada hapo mimi nikakaa nikaa nauza uza na vifaa vidogo vitu vidogo vidogo tu kama mishikaki mishikaki vile nini na nini na nini na nini. Lakini baadaye kaka akanivuta tena kampuni ya bia ambayo ilikuwa ni depot Magomeni pale, bwana njoo huku pige pige kibarua pale, mambo yanaenda sawa. Nikaenda kupiga piga kibarua na shikali zangu na nini na nini. Naona bwana, bahati mbaya sijaajiriwa mpaka mwaka 96 wanakuja South Africa. Unaona bwana, kaka alikuwa ameshafariki.
Kwa hiyo nimepitia huko, baada huko nako kupigwa chini huko nani Tanzania Breweries walikuwa wanatakiwa wasomi na nini, nikaona sisi nikajiunga tena Kariakoo Shimoni pale soko kubwa la Kariakoo, nikawa dalali. Nimepitia mengi mama, nikawa dalali mule huku na huku, nikaona udalali huku uchawi mwingi sana, sije nikafariki dunia mapema bila sababu za msingi. Nikapanda juu nikanauza sasa nyanya kwa sado na mafungu. Kwa hiyo nilikuwa nauzia nyanya wale watu wa magengeni, yes, yeah, watu wa magengeni nini. Unaona? Kwa hiyo ikawa hivyo. Baadaye sasa katika biashara zangu zile ninapofanya fanya na nini ucheshi na nini, wafanya biashara zangu kanishauri, wewe kwa nini usiende Kaole pale kwa kina Muhogo Mchungu? Unajua unafanya Muhogo Mchungu kufanya kazi pale pamoja na kwa ile mnachekesha watu unapata raha duniani. Nikajifikiria ni kweli. Basi huku nafanya biashara zangu za kuuza uza nyanya na Kariakoo, huku nimetafuta kikundi cha kufanya mazoezi. Nikapata kikundi kimoja pale nyumbani mtaa Tanga, nyuma wa mtaa Tanga Ilala. Ule mtaa kidogo nimesahau. Kikundi kilikuwa kinaitwa New Generation. Mpaka leo bado kipo. Basi nikakaa pale napiga kazi zangu Kariakoo na kuwa pale. Sasa siku mimi nikasema, kwa nini nisijaribu kwenda hata Kaole? Siku kwa siku kweli nikaona hata ngoja niende tu Kaole. Nikwenda pale Kaole katembea tembea na nini, nikaona kweli Kaole wako vizuri na nini. Lakini Mungu si Asumani. Nikaja kukutana na Mheshimiwa Bambo Kilimanjaro kipindi hicho. Kilimanjaro hoteli pale kulikuwa na usahihi kwamba na hawa Clouds walitangaza wanataka vipaji, wanatafuta vipaji, mwenye kujua kuimba, kuchekesha, si nini. Naona waje hapa, walikuwa wanatafuta vipaji kipindi hicho nadhani. Basi nikakutana na Bambo. Bambo tukafanya interview, miongoni na mimi na Bambo tumepita. Wengi waliondoka, tukabaki sisi watu 10. Ndo Bambo pale sasa akanijua mimi ndo Kingwendu. Nilikuwa natumia jina la Kingwendu. Sababu alipenda uchezaji wangu, naona bwana. Akaniita Kingwendu. Nani Bambo? Kingwendu, Bambo ananijuaje mimi Kingwendu? Kumbe tumekutana pale nini. Basi akaniambia bwana twende tu nyumbani. Nikamwambia sawa, nyumbani tutaenda, lakini kwanza tupite nyumbani kwangu nikabadilisha mavazi yangu ya kazi haya, siwezi kwenda hivi. Sababu mimi nimeenda kikazi. Nikabadilisha mavazi alafu ndo tuende nyumbani. Sasa tukashuka pale nyumbani Ilala Mchikichini kwa mamangu pale. Watu walimfagilia sana Bambo kipindi hicho, ndo anaonekana kina nyama yao kule. Nikalisikia raha sana, sema dai bwana, na mimi kweli nitakuwa kama huyu. Unaona bwana. Basi kweli nikabadilisha nguo, akanisubiri pale. Tukapandisha tukaenda nyumbani kwake. Nyumbani kwake bwana, huku na huku na nini. Hiyo ni safari ya sanaa sasa. Achana masomo, tunaenda kwenye safari ya sanaa. Basi akaniintroduce kwa ndugu zake na majirani, Kingwendu rafiki yangu Mzaramo anaimba, hebu aimbie kidogo. Na mimi ndo naimbia nene nyaluembe, nene nyaluembe, ngila ngila nkuembule, nikutende na uluembe kuku kukengelegwe, nene nyaluembe. Basi kanapenda Mzaramo, Mzaramo anaimba kweli. Basi ukaja chakula pale, tukala chakula vizuri na nini, kwenye saa 10 Bambo akaniambia twende Kaole sasa. Tukaenda pale Kaole, akaanza kunitambulisha, bwana huyu ndo rafiki yangu anaitwa Kingwendu Mzaramo na nini. Kwa hiyo utakuta ile wasanii wote walitokea kunipenda ghafla, nilikuwa na damu nzuri sana kunipenda, wakanipenda kipindi kile kile na nini. Basi sasa tunafanyaje? Na inakuwa kwaje hapa nisipa kuingia na nini? Twende tukaongea na mzee Pwagu na mzee Kipala. Hao ni marehemu sasa hivi. Kweli tukaongea na mzee Pwagu na mzee Kipala pale, akawaeleza bwana rafiki yangu Kingwendu na nini bwana anataka kujiunga na Kaole. Akasema hii Kaole ya kwake usijali. Hebu kete zile fomu. Zikaitwa fomu zile, nikapewa soma fomu, ukizielewa fomu basi safi, haina tatizo. Basi nikasoma zile fomu nikazielewa. Kiingilio kipindi hicho kilikuwa shilingi 40,000. Unatoa 40,000, mnafanya mazoezi kidogo, mnafanywa mitihani, mkifaulu unamalizia na zile 20 iliyobaki, ukifeli hiyo imekula kwako. Basi mimi nikaenda kujitafuta tafuta kule fasta na nini. Kweli baada ya siku 3 4 nikapata shilingi 20,000, nikaenda kujiunga pale na kila kitu na mambo yakawa safi. Basi nikafanya interview nikapita vizuri tu. Nikawa Kaole mpaka ile unavyoniona. Na sanaa yangu sikutegemea kwamba inaweza ikawa ikakua haraka haraka hivi, tofauti na wengine jinsi walivyoanza pale Kaole.
Yaani ni ucheshi wangu umekuwa haraka, watu wakanitambua haraka mno.
Sawa.
Sana.
Umezungumza swala la wewe kufanya harakati nyingi sana kabla hujafika kwenye hatua ya sanaa. Nataka uniambie ni tukio gani ambalo lishakutokea na hutaweza kulisahau kwenye maisha yako mpaka leo hii na ukubwa wako kwenye harakati za upambanaji.
Tukio ambalo kwamba mimi sitalisahau, kuna tukio moja kipindi niko darasa la 5. Nilikuwa nishaanza kuingiwa na uvivu kwenda shuleni. Dadangu ule mkubwa mama Miraji alikuwa ananitandika sana kwa ajili ya shule, lazima nisome. Unaona? Sasa siku ya siku dada alivyonipiga mimi nikakimbia pale nyumbani. Nikakimbia nikatoweka, afu nikarudi usiku kwenye saa mbili mbili, nimenyata vizuri taratibu, wako wani wanapika pika, nikanyata. Nilichokifanya mimi nikaingia uvungu wa kitanda, uvungu wa kitanda kwa dada yangu sasa. Nikaingia uvunguni. Basi. Sasa dada akuja kulala, akanisikia anasikia nani mikuruzo chini ya kitanda. Krrr, krrr. Kuna nini? Kuja kumulika kibatari chini akanikuta mimi. Dada alinipiga, sitasahau. Alinidunda. Heshima gani hiyo? Unakuja kulala kwa dada yako uvunguni. Mimi niko na shemeji yako tunapumzika, wewe unalala uvunguni. Ndio heshima gani? Alinidunda sana dada siku hiyo. Sijarudia tena tangu siku hiyo.
Na hicho ndo kipigo chako kikubwa.
Na ndo kipigo kikubwa alinipiga dada kuliko hata babangu mzazi, kuliko hata mamangu.
Kwa ulitembezewa kipigo.
Vibaya mno, kipigo tena cha hasira. Kwanza nimelala chumbani kwake tena uvunguni. Nilikuwa na nia gani?
Yeah.
Vijana sasa hivi wanasema labda nataka kumpigia chapo baba na dada yake.
Ndio, nataka upige chapo.
Kumbe wala maskini ya Mungu nimeenda kujificha tu uvunguni pale. Utoto unajua tena.
Ndio.
Hicho ndo sitasahau katika maisha yangu.
Kwenye maisha yako. Wakati hujajulikana kama Kingwendu, kuhusiana sasa na mahusiano yako ya zamani vipi?
Mahusiano.
Ushakukataliwa na mwanamke?
Yeah. Kabla sija Kingwendu.
Eh.
Tena sana wanawake wengi walikuwa hawanitaki.
Mm.
Kwa sababu sina jina.
Mm.
Alafu labda tena hela sina.
Mm.
Kawaida mtoto nampenda mzuri, lakini kila nikitaka kumtongoza mtoto ananiangalia chini juu.
Mm.
Anaambia wewe achana mimi.
Mm.
Kamtongoze dada yako. Inaniuma sana.
Baada ya kuwa Kingwendu. Sio poa. Ukigusa tu.
Yaani sipati shida hata kutia neno.
Mm.
Nisema no, I love you. Kwanza wenyewe ukishaniona tu, hey, jamani, Kingwendu.
Mm.
Ndo kwanza nakuona live, mbona ndo advantage yangu na mimi ndo umo mwenyewe kweli eh. Anakupendaga kweli na mama anakupendaga nini?
Mm.
Unanipenda kweli lakini au haki ya Mungu nakupenda kweli.
Mm.
Twende nyumbani basi.
Mm.
Mama akakuone kidogo. Mimi tena naona yes, afu mtoto mzuri kweli kweli, mtoto mkae na mimi na yes.
Mm. Mm.
Twende. Na mimi tena huyo mpaka nyumbani mama yake, Kingwendu umempata wapi?
Mm.
Kingwendu jamani wao, wanani wao pale Kingwendu, watu wa kibao majirani washafika na nini.
Mm.
Mtoto alisikia raha duniani. Na mimi tena alishaua tena, mama, mimi ndo mkweo.
Mm. Mm.
Hey! Salima amenileta hapa, mimi ndo mkweo sawa.
Mm.
Basi Salima anajiona fresh. Mara na huko na nini vinamba simu cha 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 la duniani.
Najiona yeye ndo kawazidi watu wote.
Tunawasiliana kuisha kazi ma.
Maisha yanaendelea. Shughuli, hutumii nguvu nyingi. Yeah.
Yeah, za kazi gani tena?
Sawa, wa mtu ambaye ulikuwa naye kwenye ambaye ulikutana naye na mpaka sasa hivi ni rafiki yako sana, na umezungumza kwamba ni mtu ambaye ndio alikuona na akakupa support akakupeleka Kaole, Bambo.
Yes, yeah.
Bambo kwako ni mtu wa namna gani na ana umuhimu gani kwako?
Bambo kwangu ni mtu wa muhimu sana, rafiki yangu mpendwa sana, tumeishi kama kulwa na doto, yani kama ndugu vile. Unaona eh? Kama ndugu mimi na Bambo unavyotuona. Unaona bwana, ndo tuna sasa hivi tunataka tupange mipango turudi tena kama vile, yani tukae kama ndugu tutengeze mambo yetu. Unaona bwana, tuko mbioni kufanya vitu vya namna hiyo, lakini bahati mbaya kidogo ile pilika pilika ile mambo mengi, lakini tutatulia tu.
Mambo mengi.
Tutatulia. Bambo ni mtu wa muhimu sana kwa upande wangu mimi.
Sasa hivi Kingwendu ana familia ya mke na watoto wangapi?
Kingwendu sasa hivi ana familia ya watoto 6, mke, watoto wao 6, baba mmoja, mama mmoja. Sina hata mtoto wa nje na anatembea sana mikoani. Mikoa yote ya Tanzania nishaimaliza, lakini sina mtoto wa nje.
Hujabahatika huko.
So sijabahatika, sitaki. Sitaki, shida sipendi.
Ndio.
Sitaki. Mwenyewe nikitaka ningekuwa na watoto hata 20, lakini sitaki. Hao sita wanatosha, baba mmoja mama mmoja, niko vizuri kabisa. Sitaki kuitwa jina la umalaya, mara mtoto na mamake yule mama no.
Kuna watu wanamichukulia poa sana, wanaweza kusema bwana, wasanii wa Bongo Movie wanaigiza sana maisha, hawana maisha yao halisi.
Bongo movie au bongo.
Au nyinyi wote mpo kwenye hiyo industry tofauti na Bongo Flava.
Ni kweli, sawa sawa sawa. Hiyo ipo. Tunaishi kweli katika movie na tuona tuna nyumba nzuri na nini, umevaa umependeza kweli kweli, fresh, unaonekana kweli uko vizuri, lakini sometimes wengine maisha hayako vile majumbani mwetu, katika maisha halisia kabisa hatuko vile.
Ndio. Ndio.
Unaona bwana. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba sababu iko wapi. Kila mtu na akili yake, kila mtu na mawazo yake, kila mtu na maisha yake. Kila mtu anawaza lake anajua mwenyewe. Mwingine anawaza mimi nikipata sanaa ninunue gari. Mwingine anawaza mimi nikiwa star nijenge nyumba. Mwingine anawaza mimi nikiwa star nioe mke wa tatu, niongeze mke wa pili na nini. Unaona kila mtu anawaza anavyojua. Kwa hiyo kiuhalisia kweli hatuko vile.
Ambapo ni movie tu.
Ni wachache. Ni movie, ni wachache sana, ni wachache.
Sawa. Umezungumza kuhusiana na swala la wewe na Bambo kurudi kwenye industry kama ilivyo. Ni kitu gani ambacho kimemfanya Kingwendu kupotea kwenye game?
Kitu kupotea kwenye game kwa sababu sasa hivi hatujapata nafasi za kushuti labda movie na serious comedy za mara kwa mara.
Majukumu
Majukumu mengi kama unavyosema. Unaona bwana, mfano mimi kila mwaka kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8 mpaka wa 9 huwa nakuaga kanda ya ziwa Mwanza kule kwenye msimu wa mipunga, mahindi, choroko, tunakuwa kule kwa ajili ya kuwaburudisha watu na kutafuta maisha. Kwa hiyo kanda ya ziwa mara nyingi hatufanyagi show zetu Dar es nani na pale town humu kwenye watu wengi, hapana. Ni vijijini.
Ndio. Na vijijini ndo kuna hela.
Ni vijijini ndo wanapenda watu kama sisi watuone live. Unaona bwana. Wa vijijini si rahisi mtu kama vile kama nani Diamond kumuona live au Kingwendu au Bambo Mtanga Pembe Senga, inakuwa ni ngumu. Wanaona tu labda kwenye CD, lakini wakikuona hivi live wana enjoy sana. Hata kama alikuwa na shilingi 10,000 lazima aje kukuona, lazima. Kwa hiyo tunaandaa show na nini, huwa nafanya kazi zangu kule, tunashirikiana na wasanii wa Kisukuma, tunapiga show zetu vibaya mno, zinalipa vizuri sana tu.
Na zinalipa. Na wewe ujali wala nini?
Sijali, mimi napiga kazi tu mpaka
Ujali kwamba eti Kingwendu ameshuka soko anaenda kufanya kazi.
hamna hiyo. Hiyo ni maisha, tunatafuta maisha.
Una familia wewe.
Mimi hata leo unaweza kanikuta nauza chips sasa hivi nimetulia na banda langu la chips natulia natafuta maisha. Sasa Kingwendu sasa hivi anauza chips. Si Kingwendu sasa hivi anauza matikiti maji. Haya maisha. Ili mali mambo yaende.
Mkono uende kinywani.
Unaona ndio maana yake.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta kama sikuonekana onekana sana kutokana na mambo kama hayo, kutafuta maisha ya familia, kusomesha watoto. Kwa hiyo unapokuwa huko miezi yote, miezi 5, miezi 6, huku vitu vingi vinakupita Dar es Salaam. Unaona bwana. Urudi sasa ndo uanze kujipanga na nini, inakuwa mambo mengi.
Mambo yanakuwa mengi.
Kwa hiyo unakuta kila mwaka unakuta huonekani onekani, labda miezi 6 nusu mwaka huonekani, watu wanakuwa na hamu na wewe.
Ndio.
Unaona bwana.